Naitwa Dr. Chris Mauki na leo niruhusu nikuletee topic moja bab kubwa, topic moja nzuri sana, topic itakaweza kubadilisha maisha yako, topic itaweza kufungua ubongo wako na akili zako. Na topic hii inasema tabia nne za mtu asiyejikubali. Tabia nne za mtu asiyejikubali. Tabia nne za mtu asiyejikubali ambayo ni dalili mbaya ya shida ya akili. Yaani maana yake kuto kujikubali ni dalili mbaya ya changamoto ya afya ya akili au shida za akili. Sasa nakupa tabia nne za mtu asiyejikubali. Nimewahi kuzungumza topic hapa inayohusiana na hii, inazungumza usichokijua kuhusu tabia ya kuto kujipenda au kuto kujikubali. Itafute topic kuto kujipenda, kuto kujithamini. Hao ndio watu ambao hawajikubali. Sana nakupa tabia nne za mtu asiyejikubali. Uelewa wa topic hii utakusaidia sana kuijenga afya yako ya akili na kuimprove namna ambavyo unafikiria na kuongeza fikra chanya katika maisha yako. Tabia ya kwanza, huyu mtu asiyejikubali hakubali kusifiwa. Ukimsifia anapangua kusifiwa. Unapendeza, umependeza, hii nguo sio yangu. Hongera, hongera kwa nini? Ndoa yako ilikuwa nzuri, watu hawakuwa wengi. Una watoto wazuri, ila hawana akili. Hawezi kupokea sifa au pongezi kama ilivyo, lazima ataweka kitu cha kuikata, cha kuipunguza nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mtu huyu ana mzizi wa athari, mzizi wa kujiona asiyefaa, mzizi wa kujiona hatoshi, mzizi wa kujiona amepungua, mzizi wa kujiona hastahili. Na ndiyo maana hizi tabia zinakuja. Tabia ya pili, mara kwa mara anajiambia moyoni mwake, wengine wanafanya vizuri, mimi nafanya vibaya. Wengine wanafanikiwa, mimi sifanikiwe. Wengine wanatoboa, mimi sitoboe. Wengine wanaweza, mimi siwezi. Wengine wamefanya vema, mimi sijafanya vema. Kuwa mtu mwenye kujipenda ndani yako na kujikubali, uwe kama yule mwanaume wa Mithali, au yule mwanamke wa Mithali 20 nafikiri 22 au 32, wanazungumza kuhusu yule mwanamke. Kule mwisho anasema mume wake anasema watu wengi wameoa wanawake lakini wangu wamewazidi wote. Huyu mtu anajikubali, ana confidence, anajiamini. Watu wameoa wanawake, wangu wamewazidi wote. Huwezi kusema hivyo kama hujikubali. Asiyejikubali yeye anajiambia watu wengine ndio wameoa, mimi sijaoa. Mama mmoja akaniambia, Mauki, Dr. Mauki, watu wengine wamezaa watoto, mimi nimezaa michango. Huyo mtu hajikubali. Jambo la tatu au tabia ya tatu, mtu wa namna hii anatia shaka kwenye kila jambo, ana hofu na kila kitu, ana uoga na kila jambo, ana wasiwasi na kila anachokifanya. Kila anachokifanya ana hofu kakosea, ana hofu atakosolewa, ana hofu hakitakubaliwa, ana hofu kitapingwa. Kwa hiyo hakiamini anachokifanya na hajiamini kwa kufanya kile kitu. Hiyo ni tabia ya mtu asiyejikubali. Na tabia ya mwisho, anakuza makosa yake mara kwa mara. Yaani badala ya kukuza kitu kizuri alichokifanya, badala ya kukuza kitu cha mafanikio, badala ya kukuza aliyofanya mazuri yawe mengi, yeye anakuza makosa na anaongeza idadi, kwamba anafanya makosa mara kwa mara, kila siku anakosa. Utasikia anasema, yani mimi mara nyingi ni wakufeli, wakati kafeli mara mbili. Yaani kila nikiingia kwenye mahusiano yanavunjika, wakati amevunjika mara mbili. Sijui kila maana yake ni nini kwake. I always ndio sentence zao, mara kwa mara. Yaani mimi mara nyingi.
Hivi mimi nitakuja kuolewa? Anayaongezea idadi yale makosa na kushindwa, na hiyo inadumisha hali yake ya ndani ya kuto kujikubali, na anaendelea kuto kujikubali. Kama hujui dalili hii, tabia hizi zina uwezo wa kupeleka kwenye sonona. Tafuta topic inayozungumza kuhusu sonona, unafanya nini unapotumbukia kwenye sonona. Dalili hizi zinaweza kupeleka kwenye kuwaza kujiua na kuondoka kwenye maisha haya, kwa sababu ndani yako kumegubikwa na kuto kujikubali na kuto kujipenda. Nimeandika vitabu kadhaa, viko mtaani, lakini viko vingine ambavyo unaweza ukaletewa moja kwa moja mkononi mwako na watu wa Bukika Books. Kitabu cha malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali, kitabu cha stress, namna ya kujibu na kumudu msongo wa mawazo, lakini vile vile najiandaa kwa ndoa, kitabu cha watu wapenzi wa chumba, lakini watu walio kwenye ndoa chini ya miaka 5. Vitabu hivi vinaletwa mbele yako, namba ziko hapa chini, ukipiga unaletewa ndani ya masaa 24 ndani ya Tanzania, kila kona, ndani ya masaa 24 vitakuwa vimefika mkononi mwako. Karibu. Naitwa Dr. Chris Mauki.